Hello mfuatiliaji, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ni mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe channel yetu. Wewe ambaye bado hujaweza kufanikiwa kutazama matokeo ya kidato cha nne pamoja na matokeo ya QT yaliyotangazwa leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2024, nimekurahisishia, nimekuletea linki ambayo itakusaidia. Utabonyeza hii linki ama utabofya hii linki na moja kwa moja itakuleta hapa kwenye hizi shule na utaweza kufanikiwa kutazama matokeo haya.
Ya chini ya hii video kwenye kipengele cha comment, shuka hapo kwenye sehemu ya comment, bonyeza hapo na moja kwa moja
Unachotakiwa kufanya sasa kwenye hii video ambayo unaitazama sasa hizi, utakuta linki. Comment ya kwanza kabisa ni linki imeandikwa kwa maandishi ya blue, utaibonyeza na moja kwa moja itakuleta. Ukibonyeza inakuleta kwenye hizi shule, na ukifika hapa sasa hautakiwi kuangalia shule moja moja. Usiangalie shule moja moja, mwisho wa siku utaweza kupoteza muda mrefu bila kufanikiwa kuipata shule yako. Unachotakiwa kufanya ukifika hapa, ukibonyeza linki itakuleta hapa. Sasa hapa juu unapoweka box jeusi hapa, nahisi unaona vizuri. Kwenye box jeusi hapa linaonyesha alphabet kuanzia A mpaka Z. Kwa hiyo utabonyeza herufi ya kwanza kwamba shule yako inaitwaje, herufi ya kwanza ya jina la shule. Kwa mfano kama shule yako inaanza na herufi K, utaibonyeza hiyo K na shule zote zinazoanza na K ndo zitakuwepo hapa. Zitakuwa ni chache za kukusaidia wewe kuweza kupata shule yako. Itakuwa ni rahisi kwa namna hiyo. Kwa hiyo fanya hivyo, bonyeza herufi ya kwanza ya jina la shule, moja kwa moja shule ambazo zinaanza na hiyo herufi zitajileta hapa. Utaitafuta shule yako kwa namna ambayo ni haraka na ni rahisi zaidi. Okay, hiyo ndo njia ya kwanza ya kuweza kuipata. Ukiipata utaibonyeza na matokeo kwenye hiyo shule yatafunguka. Lakini njia ya pili ambayo pia ni haraka zaidi kuliko njia ya kwanza, ukibonyeza hiyo link ambayo iko chini ya comment ya hii video, comment ya kwanza kabisa, ukibonyeza hiyo link ikakuleta hapa. Kama unahitaji kutafuta shule yako kwa haraka zaidi, ukifika hapa utakuja kule upande wa kulia, unaona mshale mweusi unakuonyesha. Kama umetumia Google itakuleta hapo. Hizo ni nukta tatu pale juu upande wa kulia, utabonyeza hapo, na ukishabonyeza hapo utakushuka chini, kuna neno limeandikwa find in page. Ukishuka chini utaona neno limeandikwa find in page. Na hisi nikizoom kwa box la njano hapa unaliona hapo. Lengo ni nini? Lengo tutafute shule kwa haraka. Yaani ukiandika hapo utakuja kuandika jina la shule. Kwa mfano shule yako inaitwaje? Kama shule yako inaitwa Kemebos, utakuja kuandika hilo neno Kemebos hapo. Ukiwa unaandika hivyo unaona shule inajitafuta yenyewe. Okay? Kwa hiyo bonyeza hapo na moja kwa moja shule itajileta yenyewe kama unavyoona hapo. Utabonyeza jina la shule hapo na moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatakuwa yamepatikana ama umeweza kuyatafuta kwa namna hiyo. Ni haraka, ni rahisi kuweza kupata matokeo ya kidato cha nne ambayo yametangazwa leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2024. Thank you. Unaweza ukasubscribe channel yetu, lakini pia unaweza ukashare video yetu kwa wale ambao bado hawajaweza kufanikiwa, waambie waje kwenye video hii na washuke kwenye comment ya hii video, watakuta linki. Comment ya kwanza kabisa watakuta linki, watabonyeza hiyo linki na moja kwa moja itawapeleka kutazama matokeo ya kidato cha nne pamoja na matokeo ya QT kwa mwaka.